Letwa na CAF, madhumuni yake hii inakuja kwenye zoni yetu kwa ajili ya training, na kama mnakumbuka siku tulipokuwa na waziri mkuu nilimwambia kwamba ile imeletwa na imeletwa katika nchi ambayo ni ya president wa CECAFA, na mafunzo yanafanyika kwenye zoni zote. Kwa hiyo zoni ya COSAFA wanayo seti, imefanyika mafunzo haya, ni kuhakikisha kwamba michezo yote ambayo inachezwa Afrika inakuwa inatumia VAR, kwa sababu hatuna ujanja tena wa kukwepa matumizi ya VAR. Lakini kama mnavyofahamu kwamba VAR ni jambo ambalo linampa nafasi ya pili mwamuzi kuweza kwenda kuangalia na kuweza kufanya maamuzi vinginevyo baada ya maamuzi yake ya mwanzo. Au sehemu nyingine, mfano matukio ya jana, kuna matukio mawili ambayo yanajadiliwa sana. Mimi yale matukio, atakayemtupia lawama mwamuzi anakosea, kwa sababu ni jambo ambalo limefanyika haraka sana na anaonyesha jinsi gani tunahitaji VAR kwa haraka. Ingawa ni gharama, lakini tumeamua kuanza mafunzo haya. Haya mafunzo ni mafunzo muhimu sana, yatawezesha hawa waamuzi waliokuwepo hapa watakuwa ni wataalamu kwa kila nchi, na watakaporudi makwao na zile seti za kwao zimepatikana zitatumika kwa ajili ya mashindano mbalimbali kwenye maeneo yao. Lakini pia kama mnavyojua hizi VAR ni gharama nafuu, ikiwezekana ziweze kupatikana kwa unafuu na ziweze kutumika, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ambazo zinapatikana sasa hivi ni ghali sana. Lakini pia kuna license ambayo inatakiwa, kila mtu ambaye anaanzisha jambo lake lazima haliwezi kusaidia. Kwa hiyo mafunzo tumeanza hapa, na baadaye hao waliopata mafunzo na wataalamu wetu kwa maana wakufunzi.